Fresh.
Watu wengi tulishtuka kuona Kajala pamoja na Harmonize. Na sisi sasa wengine wa Mbeya tunaochipukia tukasema hasa hapa Juma inakuwaje? Juma alikuwa anajua haya mambo na Juma sisi tunakujua uliani na maneno mengi sana, hakuna hawezi kurudiana, stani bakula mpaka mlikuwa mnagombana. Lakini leo hii wamerudiana. Niambie, wewe ndio uliona pale for the first time au nyuma ya pazia? Kwa sababu nasikia mwaka mzima walikuwa kwenye mahusiano lakini walikuwa wanaficha.
Ndio maana nasema hivi, watu, kila mtu ataongea kwa sababu anayojua yeye. Kila mtu ataongea kwa kitu ambacho yeye anaona muono wake. Mimi nipo karibu na wale watu, alhamdulillah, najua kila kitu. Mimi mara kwanza tulikuwa pale kwenye mashindano ya mpira, ilikuwa Kajala akifika na Lamata uwanjani, Hamo akija Kajala anaondoka hiyo sehemu, sio kwenye mpira tu, sehemu yoyote,
Sio kama stunt tu.
sio stunt, nakupa uhalisia hali halisi ilivyo. Yani Hamo anaondoka. Hamo alimtuma mtu, usimwambie Lokole kama mimi namuita. Mimi na Hamo unajua picha zilikuwa ziwazendi kabisa. Kwa hiyo alimtuma mtu muite Lokole. Nikaenda nyuma nakutana na yupo kwenye defender, akaniambia ndugu yangu njoo, na shida na wewe, tuongee kitu. Nikamwambia niambie, siingii kwenye gari, niweze kwa hiyo kunti yangu mimi za tumbo. Niambie hapa pa tena nikiwa naye mita ya mbali. Akaniambia bwana, tunataka kuongea vitu serious kabisa, njoo tuongee kama wanaume. Nikamwambia poa. Akaniambia bwana, sikiliza, mimi nataka unikutanishe na Kajala. Yaani nimekuja hapa sio kuangalia mechi. Nimekuja hapa nia yangu unisaidie. Nimemtuma sana Lamata, imeshindikanika. Naomba unikutanishe na, yani nataka ile peace kwa kila mtu ambaye nimemkosea. Na ndio maana uliona nilikule Zanzibar na Diamonds na nini. Yani nataka ile peace na watu ambao nimeonekana kwamba sifanyi nini na shida nao.
Mna shida nao.
Kwa hiyo sitaki kabisa kugombana nao huu mwezi wa Ramadhani. Sasa hivi tupo kwa wengine wapo kwa Kwaresma, kwa hiyo nataka ile peace. Nikamwambia hilo tu sawa. Sasa nikamwambia hamna mkubwa, hamna kazi ya bure.
Juma nakupenda mie.
Nikamwambia mkubwa, hamna kazi ya bure. Bwana, bahati nzuri akatoa zake 1500, dola 1500.
Dola.
Kweli alikuwa na hela kwenye gari. Nikamwambia basi niachie mwenyewe. Kipemba nimeanza kazi mimi huu mpaka kwa Kajala Masanja. Nikamtumia message, sasa ingieni. Yule bwana akaingia na mabodyguard wake na kila kitu. Ngamba sisi maana tulikuwa tumekana na Kajala upande wa Lamata, baadaye tukahama tukawafuata kina Hamisa upande wa kina Mario. Yule bwana akaja kweli, na ndo mlioona pale vulumai, mkono umepeana, nikawa nalazimisha hivyo, salimianeni, peaneni mikono, walisalimiana, maisha mengine yafanye nini?
Yakaendelea.
Wale wakaondoka zao na sisi tukaondoka na hamsini zetu. Hawakuwa na mahusiano, alikuwa anataka vile. Kwenye gari nilimwambia Kajala, nikamwambia ndugu yangu, yule bwana kaniambia 1 2 3 4 5, anataka tu ile peace. Na iwe hivyo hivyo peace. Mimi sitaki kabisa, yule ni mtu wa drama sio na nini. Kaambia basi tunaishia hapo hapo kwenye hiyo peace ambayo unaizungumzia wewe. Hakuna kingine kinachoendelea. Ikakata, tukaja kukutana na Hamo, alinipigia simu, tukaja kukutana naye Mikocheni kwenye futari. Viungu viungu vya mwisho mwisho. Akatununulia futari na tulikuwa wote akina Paula nani, na tulikuwa tumetoka White Sand kulipia ukumbi. Tumekaa pale, Hamo akasalimiana na Kajala vizuri tu, basi baada hapo Hamo akaondoka zake, alikuwa na watu wake. Kadri siku zinavyozidi kwenda, wao wenyewe wameblokiana. Siku zote miaka mitatu yote ambao kwa wazungumzi wameblokiana. Kwa hiyo akitaka kuongea naye, yani Kajala akitaka kuongea na nani, na yani Hamo, basi waga anachukumia simu ya mtu mwingine, yule Zuu wa Barnaba.
No. Ah.
Anapigwa Zuu, kama sio Zuu basi nitapigiwa mimi hivyo, kama nipo na Kajala nitampa simu ataongea naye. Imeenda hivyo, imeenda sasa siku ya birthday, yani birthday ya mtoto juzi, katika waalikwa Paulo anajua aongei na ampendagi, alikuwa ampendi na Harmonize. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuja kushtuka, imekuwa kama surprise kwangu kuona kwamba walinipigia simu na kusema kwamba Paula anaongea na Harmonize. Nilishtuka nikasema oh, okay sawa, na kile kitu ambacho tutafanya tunakitaka.
Mtu akitaka.
Kama kakubali Paula, hakuna kitu kisichoisha. Mtu anamkosea mzazi wake itakuwa hawa bwana, vitu hivi vipo tu kawaida. So lakini bado Kajala alikuwa anasisitiza kwamba mimi masuala ya mahusiano, Harmonize anataka mahusiano.
Mm.
Tena anataka kulikoli kwa udi na uvumba.
Mm.
Anamtaka yule bibie. Lakini Kajala alikuwa anaingia na kutoka, anaingia na kutoka, hataki. Umeona? Ibaki tu hivyo. Basi kadi ikaenda kama vile mlivyoona. Sasa ile kadi
Mm.
ilivyofika kwa Harmonize na kuposti, mama yake na Kajala, familia ya kina Kajala wakakataa kuja kwenye shughuli.
Mm. Mm. Mbona mazito?
Walikataa kuja kwenye shughuli na hakuna mtu ambaye anajua. Hawajaonekana kwenye shughuli ya mtoto wa mjukuu wao.
Mm.
Umeona? Kisa Harmonize asema akija huyo sisi hatuji kwenye shughuli yenu. Huyo kwa madhila ambayo ametufanyia, alitukeshesha sisi, alikuja na defender hapa ndani, mapolisi mtiti mtiti kama majambazi, mlichukuliwa, yote mmeyasahau. Udhalilishaji aliowafanyia nyie wote mmesahau. Leo hii mnatukana mitandaoni, mmeonekana mmeshare mtu mmoja, nyie yote mmesahau.
Ah, hiyo.
Yaani kirahisi from nowhere mnakuja mnamsamehe mtu wa namna hiyo ambaye amewatukanisha.
Mm.
Na mnamjua huyu mtu yeye anataka tu starter. Hayo maneno upande wa kina Kajala. Lakini Kajala alisema wazazi nao hivi vitu vingine tufanye nini? Tufunike tu, maisha mengine yafanye nini? Yaendelee. Basi alialikwa, lakini mimi naona katika moja ya vitu ambavyo Harmonize alialikwa na kwenda ilikuwa katika moja ya starter ya shughuli. Unajua shughuli zinakuwa zina starter.
Mm.
Kuna shughuli nyingine tunakaribisha sisi wapiga kelele, tupige tu tuichangamshe shughuli.
Mm.
Kuna nyingine kama vile Harmonize labda alialikwa pale kwa ajili ya kuchangamsha, yani watu wawe attention na shughuli.
Yani na attention kweli waliipata.
Na attention, Tanzania imesimama kwa kweli, Tanzania imesimama. Basi baada ya pale, lakini bado Hamu alikuwa ana ile love kwa Kajala kwamba okay, Juma zile anafuata Juma bwana, mwambie bwana K basi akunjwe hivyo.
Mm.
K toka shughuli inaanza, K ameanza kulewa mchana.
No.
Alianza kulewa tangia mchana, anafanywa makeup si kitu gani, analewa kwa furaha, na hamna mtu mwenye shughuli pale alikuwa na furaha kama Kajala.
Mm.
Muda wote yupo kama shughuli ya bibi mtu.
Bibi ya mtu.
Alikuwa heka heka juu juu, bendera kichwani.
Mm.
Basi yote mnayoona vile ni akili ya pombe.
Pombe. Ina maana Kajala na Harmonize hawajarudiana.
Kajala ana mahusiano yake Kajala ambayo yako serious kabisa, mimi ninayafahamu. Watu wa karibu wote wa Kajala tunayafahamu mahusiano yake. Umenielewa?
Eh.
Harmonize ile siku alijua kabisa kwamba mimi hapa naondoka na mwenzangu, tunaenda Konde Village.
Mm. Hakuna.
Lakini shughuli ilivyoisha saa 3 na Kajala vile alivyokuwa amelewa, Lamata alimshika mkono akamuingiza hotelini, kwa sababu alichukua hoteli vyumba pale pale hotelini. Alilala hotelini na simu, shemeji anampigia simu hivi kwamba hapa tutaongea, wewe lala mpaka ukilala ndo mimi nakata simu. Na yule mwamba kule sio shida zake, sababu haishi Tanzania.
Anaishi wapi?
Anaishi mbele mbele huko.
Ni Mtanzania lakini.
Ni Mtanzania yeye, lakini ana shughuli zake huko nje ya nchi.
Kwa hiyo Juma anataka kutuambia Kajala na Harmonize hawajarudiana.
Kajala na Harmonize hawajarudiana. Watu wanashindwa kutofautisha. Yani ila walikuwa tu, sasa hivi wanaishi yani ile piece ambayo alitaka Harmonize, na ndio maana nikakuanzia mbali.
Eh. Eh. Eh.
Kajala na Harmonize hawajarudiana. Hii ndio imeleta msukosuko. Umeona?
Oh.
Mpaka sasa hivi Kajala na jamaa yake hawako sawa.
Mm.
Kajala alitakiwa aondoke kwenda China juzi Jumapili, lakini yule jamaa ka cancel kila kitu.
Mm.
Yaani sasa hivi tupo katika harambee za kuomba radhi.
Hey, ah, upande kikeni.
Umeona? Nikwambie kitu. Yule mimi namkubali. Kwa nini namkubali yule jamaa?
Eh.
Yule jamaa kambadilishia maisha Kajala. Yule jamaa anamjengea Kunduchi Kajala, anamjengea sio nyumba bora nyumba, anamjengea nyumba hasa, na akamwambia hivi, nikiona umeposti sehemu tutakorofishana, acha kwanza ishi.
Nice. Eh. Sasa.
Yule jamaa akamnunulia gari ile pale Kajala. Kajala anataka nini? Unajua, tuangalie.
Eh.
Aliulizwa tu, kuna siku Paula alimuuliza, mama, unataka maisha ya trending mpaka uzee wako, yani mpaka unakufa kwako uwe unapanga nyumba, ama unataka maisha ya usiri na mwenzako ambaye kashajitoa anasaidia na familia na kila kitu akufanyie mambo ya maendeleo?
Mm.
Chagua moja. Yani ndio maana nakwambia hivi, yani hivi ninavyokuambia, Kajala alimwambia Harmonize, futa picha zote.
Mm.
My dear, futa picha zote, unaniharibia. Ila Harmonize kashika mpini kwamba mimi nakupenda na wewe sikuachi. Na ndio maana hata ukiangalia katika after party baada ya birthday hajaenda. Hawakwenda, alienda Marioo peke yake.
Sasa Juma, wewe ndio uko unayajua hayo, wewe ndio kapokea hela kwa Harmonize na
Unajua nikwambie kitu. Mimi nikishaona hizi kamera akili inawaka. Nakuwa kama mweo. Umeona? Nikishaona pale mgodi ule pale na uachaje kukumbatia kwa muda ule kwanza ni trend.
Oh.
Ili shughuli ya anko inoge.
Uko kazini.
Na najua hapa tunatafuta kitu gani, jambo liende mjini. Bila vile zile nakshi sasa hivi msingenifuata kunioji.
Hapo.
Na shughuli sasa hizi imepamba moto dunia, yani Tanzania nzima, Kenya yote wanapiga makofi jambo ambalo hawalijui. Leo na siku ya tatu ndugu yangu analia ndani, yuko ndani hali. Umeona? Anaomba misamaha. Kwa hiyo niseme, narudia tena, hawajarudiana, ni marafiki tu, na urafiki wao wenyewe baada ya hii tukio na hata urafiki umeisha.
Refresh.